Wakatoliki walijiunga na wenzao duniani kusherehekea Jumatano ya Majivu ambayo huashiria mwanzo wa majira ya taa na ambayo huisha wakati wa wiki ya Pasaka, wakati ambao Wakristo Wakatoliki hukumbuka mateso, kifo pamoja na ufufuko wake Yesu Kristo. Kisewa Emory na mengi zaidi.
Wakenya Wakatoliki hii leo walikusanyika katika makanisa kote nchini ili kusherehekea Jumatano ya Majivu ambayo inaashiria mwanzo wa msimu wa Kwaresma. Wakati wa Jumatano ya Majivu, paji la nyuso za waumini huwekwa alama ya majivu kuashiria asili ya mwanadamu kutoka kwenye udongo, hali ambayo inatangulia kipindi cha Kwaresma cha siku 40 kinachofikia kilele na sherehe ya Pasaka. Katika kaunti ya Kiambu, Padri Raphael Mbugu alitoa wito kwa kujitolea miongoni wa Wakristo kwa kuzingatia nyuso tatu za kipindi cha Kwaresma ambazo ni kupiga sala, kufunga na kutoa sadaka, ambapo aliwataka Wakristo kutumia kipindi cha Kwaresma kama kipindi cha maombi.
Tunakumbushwa kujinyenyekeza mbele zake Mwenyezi Mungu, tukijiona sisi ni wadhaifu, ni wanyonge, na yule tu ataweza kutuinua juu ni Mungu mwenyewe. Tena ni ishara ya nje inayoonyesha vile tuko wanyenyekevu ndani yetu na vile tuko tayari kubadilisha maisha yetu, tuwe watu ambao wanakumbuka huu wakati ni mfupi sana na mwishowe utaisha, na kile kitambaki ni kuwa na Mungu milele katika ufalme wake.
Katika jimbo la Machakos, Askofu Norman King'oo amewataka Wakristo wasife moyo kutokana na hali ngumu ya maisha, akiwataka walio na uwezo kujitolea kuwasaidia wasiojiweza katika jamii.
Upendo wetu kwa Mungu huonyeshwa kwa jirani, tuweze kuwa na amani, amani na jirani na wote walio karibu nasi, na hasa wale wanapitia magumu ya kimaisha, tuweze kuwatendea mema, tuweze kuwaonyesha huruma ya Mungu, kwa maana huruma ya Mungu tunaweza kuionyesha tu kupitia matendo yetu mazuri kwa jirani.
Kipindi cha Kwaresma mwaka huu kina kauli mbiu ya uadilifu kwa taifa lenye haki, ambapo Wakatoliki wanatakikana kutafakari utendaji wao wa uadilifu. Kisewa Emory, TV47.